Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo
Leo
tutajifunza
funza
Fasli hii itatufunza kugawa zaka.
Fasli hii itatufunza kugawa zaka.
Wewe Muislamu, zakatul fitri au zakatul amwal umpe nani na nani hafai kupewa zaka?
Wewe Muislamu, zakatul au zakatul amwal umpe nani na nani hafai kupewa zaka?
Kugawa zaka maana yake ni yupi anayestahiki, anayefaa au itakuwa sahihi kumgaia zakatul fitri au zakatul amwal.
Kugawa zaka maana yake ni yupi anayestahiki, anayefaa au itakuwa sahihi kumgaia zakatul fitri au zakatul amwal.
Sasa leo tutagusa uone nani anastahiki kupewa na nani hastahiki kupewa.
Sasa leo uone nani anastahili kupewa na nani hastahiki kupewa.
Wa huwa mahsurun fi thamania, wapewa zaka wamedhibitiwa idadi yake ni watu wanane.
Wa huwa mahsurun fi thamania, wapewa zaka wamedhibitiwa idadi yake ni watu wanane.
Asnafin madhkura fi qawlihi ta'ala, wameelezwa na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil.
Madhkura taala, wameelezwa na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, sadaqatu alaiha muallafati والرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن
Aya hiyo hapo
Aya hiyo hapo
imeeleza nani anaopewa zaka.
imeeleza nani anaopewa zaka.
Aya imeeleza wazi kabisa, innama sadaqatu, hakika ya zaka, iwe zakatul amwal au zakatul fitri, lilfuqarai, wanaostahiki kupewa zakatul fitri au zakatul amwali ni watu wanaoitwa mafukara.
Aya imeeleza wazi kabisa, inna sadaqatu, hakika ya zaka, iwe amwal au zakatul fitri, lilfuqarai, wanaostahili kupewa zakatul fitri au zakatul amwali ni watu wanaoitwa mafukara.
Hiyo michele tuliosema kama ni utasarifu kwa pesa, nani apewe?
Sema kama ni kwa pesa, nani apewe?
Qur'ani hii inaeleza yenyewe.
Qur'ani inaeleza yenyewe.
Wa mwanzo ni fakiri,
Wa mwanzo ni fakiri,
wa pili ni maskini, walamilina alaiha, wale wanaokusanya mali za zaka wanapewa mishahara ya hizo kazi kama hizo wakizifanya huwa wanapewa mshahara kiasi gani?
wa pili ni maskini, walamilina alaiha, kusanya mali za zaka, wanapewa mishahara ya hizo kazi kama hizo wanapewa mshahara kiasi gani?
Huyo anaitwa amil, anapewa zaka na yeye, lakini yeye analipwa mshahara kutoka kwenye ile zaka.
Anaitwa amil, anapewa zaka, mshahara kutoka kwenye ile zaka.
Walmuallafati qulubuhum, na wale wanaozoeshwa nyoyo zao wameingia katika Uislamu, bado ni wageni katika Uislamu, wanazoeshwa.
Walmuallafati qulubuhum, na wale wanaozoeshwa nyoyo zao wameingia katika Uislamu, bado ni wageni Uislamu, wanazoeshwa.
Wa fi riqab, mtumwa aliandikiana na bwana wake kwamba ukitoa kiasi kadhaa utakuwa huru, huyu anapewa zaka, hakuna utumwa leo.
Wa fi riqab, mtumwa aliandikiana na bwana wake kwamba ukitoa kiasi kadhaa utakuwa anapewa zaka, hakuna utumwa leo.
Walgharimina,
Walgharimina,
na wanaodaiwa madeni.
na wanaodaiwa madeni.
Sheria ya Kiislamu imeweka kwamba mtu anadaiwa madeni cha kulipa hana.
Sheria ya Kiislamu imeweka kwamba anadaiwa madeni cha kulipa hana.
Uislamu, serikali ya Kiislamu inatoa katika zaka, mali za zaka alipiwa yule Muislamu.
Uislamu, serikali ya Kiislamu inatoa mali za zaka alipiwa yule Muislamu.
Wa fi sabilillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu zaka iweko fungu la fi sabilillah.
Wa fi sabilillah, Mwenyezi Mungu zaka fungu la fi sabilillah, wataingia maimamu, kadhi, manani, wote serikali wote wanaingia hapo.
Humo ndio wataingia maimamu, maustadhi, makadhi, manani, wote wale watumishi wa serikali wote wanaingia hapo. Watumishi wa serikali ya Kiislamu wote wote wanaingia hapo kupewa mishahara yao katika fi sabilillah.
Wa serikali ya Kiislamu wote wanaingia hapo kupewa mishahara yao katika fi sabilillah.
Wa bin sabil, na msafiri anayesafiri safari ya halali na amekatikiwa na masurufu, huyu naye anastahiki kupewa zaka.
Wa bin sabil, na msafiri anayesafiri safari ya halali na amekatikiwa na masurufu, huyu naye anastahili kupewa zaka.
Lakini si anayedai tu kuwa nimekatikiwa na safari na bila ya kumkagua, akaguliwe ni mkweli au si mkweli, kwa sababu watu wanatumia triki hii kuwadanganya watu ili wapate pesa.
Si anayedai tu na safari bila akaguliwe ni mkweli au si mkweli, kwa sababu watu wanatumia kuwadanganya watu ili wapate pesa.
Tunaelewana? Kwa hiyo sio mtu akija tu bwana, mimi ni msafiri nimekata, tumkague kwanza.
Unaelewana? Kwa hiyo sio mtu akija tu bwana, mimi ni msafiri tumkague kwanza.
Na wengine haifai kuwapa pesa, bali ukawakatia tiketi na kuwapandisha gari au chombo cha usafiri waenda unakotakiwa kwenda.
Na wengine haifai kuwapa pesa, bali kuwakatia tiketi na kuwapandisha gari au waenda unakotakiwa kwenda.
Kwa hivyo Qur'ani hapa imetueleza wanaostahiki kupewa zaka ni watu wanane.
Kwa hivyo Qur'ani hapa imetueleza wanaostahili kupewa zaka ni watu wanane, nimeeleza Qur'ani imeeleza.
Sio nimeeleza mimi, Qur'ani imeeleza. Wa kwanza ni fakiri.
Wa kwanza ni fakiri.
Fakiri ndiyo nani?
Fakiri ndiyo nani?
Wa pili ni maskini.
Wa pili ni maskini.
Hawa tutaozungumza.
Hawa tutaozungumza.
Maskini ni nani?
Maskini ni nani?
Wa huwa aitwaye fakiri inda Shafi'i, kwa alimamu Shafi'i wa Ahmada na alimamu Ahmad bin Hanbal, namna walivyoelewa, walivyopokea kutoka kwa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fakiri, man la mala lahu wala kasba yaliqu bihi, ni yule mtu ambaye
Wa huwa aitwaye fakiri inda Shafi'i, kwa Imamu Shafi'i Ahmad na Imam Ahmad, namna walivyoelewa, walivyopokea kutoka kwa wanafunzi wa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fakiri, man la mala yule wala kasba yaliqu bihi, mtu ambaye
hana mali wala hana kazi
hana mali wala hana kazi
inaowiana na yeye.
inayowiana na Fakiri ni yule mtu mali hana kabisa na wala hana kazi
Fakiri ni yule mtu mali hana kabisa na wala hana kazi inowiana na yeye ili kupata masurufu ya maisha yake.
inayowiana na yeye kupata masurufu ya maisha yake.
Yaqa'u mawqi'an min kifayatihi, hapati kiwango kinachotosheleza katika matumizi ya maisha yake.
Yaqau mawqi'an kifayatihi, hapati kiwango kinachotosheleza matumizi ya maisha yake.
Sura yake ikoje?
Sura yake yankusa an nisfi ma yahtaji.
Bi ayanqusa an nisfi ma yahtajuhu. Fakiri ni yule ambaye
Fakiri ni yule ambaye
anapungua pato lake kwenye nusu ya anachokihitajia katika matumizi yake.
anapungua pato lake kwenye nusu ya anachokihitajia katika matumizi yake.
Matumizi yake mfano kwa siku ni 10,000.
Matumizi yake mfano kwa siku ni 10,000.
Fakiri yeye anapata 5,000 au 4,000.
Fakiri yeye anapata 5,000 au 4,000.
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Ni nani?
Ni nani?
Fakiri.
Fakiri.
Kama ni yahtaju ila 10, mfano anahitajia 10,000 ili matumizi yake yaweze kukamilika.
Kama yahtaju ila 10, mfano anahitajia 10,000 ili matumizi yake yaweze kukamilika.
Wala yamliku wala yaksibu illa dirhamaini au thalatha, hakuna anachokimiliki wala hana kazi ya kumletea chumo.
Wala yaksibu illa dirhamaini au thalatha. Hakuna anachomiliki wala hana kazi ya kumletea chumo.
Hiyo kazi yake anayopata, chumo analopata humo anapata 2,000 au 3,000.
Hiyo kazi yake anayopata, analopata huko anapata 2,000 au 3,000.
Huyu ni fakiri.
Huyu ni fakiri.
Qur'ani inasema huyu apewe nini?
Qur'ani inasema huyu apewe nini?
Waislamu, apewe nini huyu?
Waislamu apewe nini huyu?
Zaka.
Zaka.
Fakiri wal faqiru man la yaqdiru ala ma yaqau mawqi'an min kifayatihi,
Ala ma yaqau mawqi'an min kifayati,
ni mtu ambaye hapati kiwango cha kutosha katika matumizi yake.
ni mtu ambaye hapati kiwango cha kutosha katika matumizi yake, wa ajaza an kasbihi, na ameshindwa kufanya kazi yaliqu bihi, kazi inawiana na yeye.
Wa ajaza an kasbihi, na ameshindwa kufanya kazi yaliqu bihi, kazi inowiana na yeye. Kilichomfanya ashindwe, au shaghalahu alkasbu anil ishtighali biilmin shar'iyyin,
Kilichomfanya shaghalahu alkasb ishtighali biilmin shar'iyyin,
kilichomfanya azuilike kufanya kazi ni kama akishughulika na kufanya kazi au chumo, ataacha kujishughulisha na elimu ya dini kwa upande wa sheria.
kilichomfanya azuilike kufanya kazi ni kama akishughulika na kufanya kazi au chumo, ataacha kujishughulisha na elimu ya dini kwa upande wa sheria.
Huyo shekhe wenu, huyo ustadhi wenu, huyo maalimu wenu wa mitaa yenu, huyo imamu wenu, kama atashughulika akafanye kazi katika kampuni au kujiajiri mwenyewe, makazi ya kilimo au ya kuuza,
Huyo shekhe wenu, huyo ustadhi huyo maalimu wenu wa mitaa yenu, huyo imamu wenu, kama atashughulika akafanye kazi katika kampuni au kujiajiri mwenyewe, kilimo au ya kuuza,
tukio hili la kufanya kazi litamzuia kushughulikia elimu ya sheria, huyu anastahiki kupewa zaka, zakatul fitri au zakatul amwali.
tukio hili la kufanya kazi litamzuia kushughulikia elimu ya sheria, huyu anastahili kupewa zaka, zakatul fitri au zakatul amwal.
Sheria hivi ndivyo inavyotuelekeza.
Sheria hivi ndivyo inavyotuelekeza.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
tunao mafakiri.
tunao fakiri huyu mmoja anasali na ibada anafanya mbalimbali.
Fakiri huyu mmoja anasali na ibada anafanya mbalimbali. Fakiri
Fakiri
anasali, anafunga, lakini na jamii ya eneo husika inanufaika kwake.
anasali, anafunga, lakini na jamii ya eneo husika inanufaika kwake.
Wewe mtoa zaka, sheria inakutaka uanze kumpa huyu ambaye ni fakiri, anafanya ibada, anafunga Ramadhani, lakini pia jamii inanufaika na mtu huyu.
Wewe mtoa zaka, sheria inakutaka uanze kumpa huyu ambaye ni fakiri, anafanya ibada, anafunga Ramadhani, lakini pia jamii inanufaika na mtu huyu.
Sheria inataka uanze kumpa huyu, mpaka akikosekana huyu ndio ushuke daraja uende kwa yule ambaye ni fakiri, anafanya ibada, yeye watu hawanufaiki na yeye, utampa huyu kama wa kwanza hayupo.
Sheria inataka uanze kumpa akikosekana huyu ushuke daraja uende kwa yule ambaye ni fakiri, anafanya ibada, yeye watu hawanufaiki na yeye, utampa kama wa kwanza.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Hii ndiyo sheria inavyoeleza.
Sheria inavyoeleza.
Kwa hivyo tunao walimu wa madrasa huko mitaani mwetu.
Kwa hivyo tunao walimu wa madrasa huko mitaani mwetu,
Hawa jamii, mitaa yetu, watoto wetu, watu wetu, hawa ndio wanaowazika watu wetu, hawa ndio wanaosomesha watoto wetu Qur'an, hawa ndio wanaosomesha kina baba na kina mama dini yao.
hawa jamii, mitaa yetu, watoto wetu, watu wetu, hawa ndio wanawazika watu wetu, hawa ndio wanaosomesha watoto wetu Qur'an, hawa ndio wanaosomesha kina baba na kina mama dini yao.
Zaka ipelekwe kwa hawa.
Zaka ipelekwe kwa hawa.
Sijakwambia uniletee zaka ipelekwe kwa walimu katika maeneo husika.
Sijakwambia uniletee zaka ipelekwe kwa walimu katika maeneo husika.
Ukiwa Gongo la Mboto walimu wa dini wako, ukiwa Tabata walimu wa dini wako, ukiwa Mbagala wapo, ukiwa Ilala, ukiwa wapo.
Ukiwa Mboto walimu wa dini wako, Tabata walimu wa dini wako, Mbagala wapo, ukiwa Ilala, ukiwa wapo.
Peleka zakatul fitri kwa hawa, kwa sababu jamii inanufaika na hawa.
Peleka zakatul fitri kwa hawa, kwa sababu jamii inanufaika na hawa.
Jamaa, mnaelewa hii dini au mnaelewa hizi habari eh?
Mnaelewa hii dini au mnaelewa hizi habari eh?
Allahu akbar. Sisi tunaondosha dhima mbele ya Mungu, msije mkaenda kutoa hoja hawakutueleza hawa.
Sisi tunaondosha dhima mbele ya Mungu, msije mkaenda kutoa hoja. Hawakutueleza hawa.
Tunaelewana? Leo fakiri sampuli hizo.
Unaelewa? Leo fakiri hizo tatu.
Tizama mwenyewe, na tumjaribu kukwambia sio walimu sisi.
Kama mwenyewe na kukwambia sio walimu sisi.
Mwalimu yoyote anayosomesha dini, huyo jamii inanufaika na yeye, huyu ndio namba moja apelekewe, ikiwa ni zakatul amwal au zakatul fitri, wapelekewe hao maimamu hao, watumishi wa misikiti, jamii inanufaika.
Mwalimu yoyote anasomesha dini, huyo jamii inanufaika na yeye, namba moja apelekewe, ikiwa ni zakatul amwal au zakatul fitri, wapelekewe hao maimamu hao, watumishi wa misikiti, jamii inanufaika.
Tunakwenda kueleza mtu wa pili, maskini.
Tunakwenda kueleza mtu wa pili, maskini.
Wa huwa inda Shafi'i, maskini kwa alimamu Shafi'i ni mtu wa aina gani?
Wa huwa inda Shafi'i, maskini kwa Imamu Shafi'i ni mtu wa aina gani?
Walimamu Ahmad, man yaqdiru ala malin, ni mtu anaweza kupata mali kidogo au kasbi au kufanya kazi, wala yakfihi, lakini haitoshelezi katika mahitaji yake.
Walimamu Ahmad, yaqdiru ala mali, mtu anaweza kupata mali kidogo au wala haitoshelezi mahitaji yake.
Kaman yahtaju ila ashara, mfano yule mtu anayehitajia matumizi yake 10,000, lakini yeye anapata wa indahu saba, yeye anapata 7,000.
Kama yahtaju ila ashara, mfano anahitajia matumizi yake 10,000, lakini yeye anapata saba, yeye anapata 7,000.
Huyu ni maskini.
Ni maskini.
Tofauti ya maskini na fakiri, maskini ana nafuu kidogo kuliko fakiri.
Tofauti ya maskini na fakiri, maskini ana nafuu kidogo kuliko fakiri.
Uelewa huo kwamba maskini ana nafuu kuliko fakiri ni uelewa wa Alimamu Shafi'i na Alimamu Ahmad bin Hanbali.
Uelewa huo kwamba maskini ana kuliko fakiri ni uelewa wa Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbali.
Alimamu Malik yeye uelewa wake kuhusu watu wawili hawa, fakiri ana afadhali kuliko maskini.
Imamu Malik yeye uelewa wake watu wawili hao, ana afadhali kuliko maskini.
Imam Malik.
Imam Malik,
Tunaelewana?
tunaelewana?
Haya, hebu tuwazungumze hawa masikini kufuatia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Hebu tuwazungumze hawa masikini kufuatia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi.
Babu bayani almiskin, mlango huu utafafanua maskini ndio nani.
Babu bayani, mlango huu utafafanua maskini ndio nani.
Anil A'raj an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikipokelewa kutoka kwa A'raj kutoka kwa Abi Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema laisa almiskinu bihadha tawafi, si maskini hawa wanaozunguka na kuwaomba watu, saidie 1000, saidie nkale, hawa si maskini.
An Abi Hurairata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikipokelewa kutoka kwa A'raj kutoka kwa Abi Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laisa almiskinu bihadha tawafi, si maskini hawa wanaozunguka na kuwaomba watu, saidie 1000, kale, hawa si maskini.
Sio nasema mimi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sio nasema mimi, sallallahu alaihi wa alihi.
Tena hadithi hiyo rawahu al-Imamu Muslim.
Tena hadithi hiyo rawahu Imamu Muslim.
Haya, laisa almiskinu bihadha at-tawafi alladhina yatufu ala an-nas, si maskini kabisa yule mtu anayewazungukia watu na kuwabomoa na kuwaomba mzigo, kuwaomba pesa, huyu si maskini.
Laisa almiskinu bihadha tawafi alladhina yatufu ala nnas, si maskini kabisa yule mtu anayewazungukia watu na kuwabomoa na kuwaomba huyu si maskini.
Tarudduhu,
Tarudduhu,
anaomba apewe luqma, senti ya kupata angalau chakula kidogo, waluqmatani watamra watamratani, kiasi apate hela ya chakula na matumizi yake, huyu si maskini.
anaomba apewe lukma, senti kupata angalau chakula kidogo, luqmatani watamra apate hela ya chakula na matumizi yake, huyu si maskini.
Qalu, masahaba wakasema
Qalu, masahaba wakasema
famanil miskin, Mtume maskini atakuwa ndio nani?
famanil miskin, maskini atakuwa ndio nani?
Qala, Mtume akasema alladhi la yajidu ghinan yughnihi, ni yule mtu hana cha kumtosheleza, hapati cha kumtosheleza katika matumizi yake ya kila siku, huyu ndiyo masikini.
Qala, Mtume akasema alladhi la yajidu ghinan ni yule mtu hana cha hapati cha kumtosheleza katika matumizi yake ya kila siku, huyu ndiyo masikini.
Wala yuftanu lahu fa yatasaddaqu alayhi, na watu mtu huyu hawamtambui na kumjua hali yake alionayo ili wampe sadaka, ye mwenyewe maskini kakaa kimya wala hasemi,
Wala yuftanu lahu fayatasaddaqu alayhi, na watu hawamtambui na hali yake alionayo wampe sadaka, yeye mwenyewe maskini kakaa kimya wala hasemi,
lakini mtu mwenye jicho la mbali akimtizama, huyu maskini anastahili kupewa.
lakini mwenye jicho la mbali akimtizama, huyu anastahili kupewa.
Ndio tunakuashiria hao wanaokaa wakahudumia jamii, hao wameacha kufanya kazi, hao maskini na mafakiri hao.
Hao wanaokaa wakahudumia jamii, hao wameacha kufanya kazi, hao maskini na mafakiri hao.
Haya,
Haya,
wala yaqumu fayasalu nnasa la wala
wala yaqumu fayasalu nnas la wala
hasimami akawaomba watu, jamani saidieni mpate unga, mpate futari, mpate.
hasimami akawaomba watu, jamani saidieni mpate futari.
Maskini hasimami, kimya, hali yake anaijua mwenyewe.
Maskini hasimami hali yake anaijua.
Hao wanaokuja wakaomba milangoni mwa misikiti si masakini hao, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hao wanaokuja wakaomba milangoni si masakini, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hawa wakati mwingine tuwapa zakatul fitri, je, yafaa kuwapa?
Na hawa wakati tunawapa zakati, je, yafaa kuwapa?
Tutajua hapa hapa.
Tutajua hapa hapa.
Hadithi hiyo kaipokea Imam Muslim.
Hadithi hiyo kaipokea Imam Muslim.
Maskini anayejizuia kuwaomba watu, iqra'u in shi'tum, someni Qur'ani mkitaka, inasema la yasaluna an-nasa ilhafa,
Maskini anayejizuia kuwaomba watu, iqra'u someni Qur'ani mkitaka, inasema la yasaluna nnasa ilhafa,
masakini hawawaombi watu kwa kuwasisitiza, bwana hali yangu mbaya bwana, bwana wanisaidie.
masakini hawawaombi watu kwa kuwasisitiza, bwana nisaidie.
Ikitokea basi angalau mara moja basi khalas, wala hakusisitizi, umempa haya hukumpa.
Ikitokea basi angalau mara moja basi khalas, wala hakusisitiza haya hukumpa.
Inna sadaqata ala mutaaffifi, sadaka ukampa mtu anayejizuia kuwaomba watu na ni maskini, afdalu minha ala saili, sadaka hiyo ni bora mno kumpa huyo kuliko anayeomba at-tawafi, anayewazungukia watu na kuwaomba asaidiwe kutokana na ulemavu alionao au kutokana na kadha wa kadha.
Inna sadaqata ala mutaaffifi, sadaka ukampa anayejizuia kuwaomba watu na ni maskini, minha ala sadaka hiyo ni bora kumpa huyo anayeomba tawafi, anawazungukia watu na kuwaomba asaidiwe au kutokana na kadha wa kadha.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Wattafaqa thalathatu ala jawazi daf'i Zakatul fitri, maimamu watatu wameafikiana kwamba yafaa kutoa zakatul fitri na kumpa ila faqirin wahidin, fakiri mmoja.
Ala jawazi Zakatul imamu watatu wameafikiana kwamba yafaa kutoa zakatul fitri kumpa ila fakirin wahid, fakiri mmoja.
Ikitokea fakiri huyu kapewa na huyu, haiwi kizuizi cha mwingine kwenda kumpa yule yule.
Ikitokea fakiri huyu kapewa na huyu, kumpa yule yule,
Yule tushampa, yule kashapewa, haizuiliwi.
yule kashapewa, haizuiliwi.
Waqalu yajuzu sarfu zakatin jama'atin, yajuzu sarfu zakati jama'atin ila miskinin wahidin.
Waqalu yajuzu sarfu zakati jama'ati, yajuzu sarfu zakati jama'ati ila miskinin wahid.
Maimamu watatu hao wakasema inafaa kundi la watu likatoa zakatul fitri na kumpa mtu mmoja, maskini mmoja.
Imamu watatu hao wakasema inafaa kundi la watu likatoa zakatul fitri mmoja, maskini mmoja.
Wa inda Shafi'iyya, ama kwa madhhabi Imam Shafi, yajibu ta'mimu ma wujida min al-asnaf thamania, yalazimika kuwaeneza wale watu wa aina nane walioelezwa na Qur'an.
Inda Shafi'iyya, ama kwa madhhabi Imam Shafi'i, yajibu ta'mimu ma wujida thamania, yalazimika kuwaeneza wale walioelezwa na Qur'an.
Wakhtara jama'atun min ashabi Shafi'i, wamechagua kauli kundi la wanazuoni katika ufuasi wa madhhabu Shafi'i, kabni al-Mundhiri waruyani wa Sheikh Abi Ishaq ash-Shirazi, jawaza sarfiha liwahidin, kufaa zaka kumpa mtu mmoja zakatul fitri, hata kama watu wanne watano wamekusanya wakampa mtu mmoja.
Wakhtara jamaatun ashabi Shafi'i, wamechagua kauli kundi la wanazuoni katika kufuata madhhabu Shafi'i, Ibn al-Mundhiri والرuyani والشيخ Abi Ishaq Ash-Shirazi, jawaza sarfiha liwahidin, kufaa zaka mtu mmoja zakatul hata kama watu wanne watano wamekusanya kumpa mtu mmoja.
Katika madhhabu Shafi'i kauli hiyo pia ipo.
Madhhabu Shafi'i kauli hiyo pia ipo.
Waqala ar-Rafi'i, al-Imam ar-Rafi'i ameeleza yajuzu sarfuha ila wahidin, yafaa kutoa zakatul fitri au kumpa mtu mmoja.
Waqala ar-Rafi'i, Imam Rafi ameeleza ila wahidin, yafaa kutoa zakatul fitri kumpa mtu mmoja.
Qala al-Adhra'i, al-Imam al-Adhra'i anaeleza wa alayhi al-amalu fil a'sari wal amsar, hivi ndivyo matumizi na utendaji unavyokwenda katika zama na miji mbalimbali ya Kiislamu.
Qala al-Adhra'i, wa alayhi al-amalu fil a'sar wal amsar, hivi ndivyo matumizi na utendaji unavyokwenda katika zama na miji mbalimbali ya Kiislamu.
Wal ahwatu, ama la kuchukulia tahadhari, dafuha ila thalatha, zaka hiyo angalau basi wagaie watu watatu.
Wal ahwa, ama na kuchukulia tahadhari, dafuha ila thalatha, zaka hiyo angalau basi wagaie watu watatu.
Waman wajaba alaihi asuun, na yule aliyewajibika kutoa pishi nyingi za zakatul fitri, walam yajid illa alba'dha, hakupata isipokuwa baadhi tu.
Waman wajaba alayhi asu, yule aliyewajibika kutoa pishi nyingi za zakatul fitri, walam yajid illa al-ba'd, hakupata isipokuwa baadhi tu.
Anatakiwa familia yake ni kubwa, anatakiwa atoe zakatul fitri kuwapa watu kadha, vipishi nyingi tu, 5 6, lakini anachokipata si chote kile, anapata sehemu.
Familia yake zakatul fitri kwa watu kadha, pishi nyingi 5 6, anachokipata si chote, anapata sehemu.
Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ameeleza yuqaddamu nafsahu, aanze kujitolea mwenyewe.
Qala Shafi'i, Shafi'i ameeleza yuqaddamu nafsahu, aanze kujitolea mwenyewe.
Ile pishi moja aitoe kumpa maskini kwa ajili yake mwenyewe kwanza.
Pishi moja aitoe kwa ajili yake mwenyewe kwanza,
Fazaujatahu, kama bado ipo katika chakula hicho amtolee mke wake.
kama bado ipo katika chakula hicho amtolee mke wake.
Fakhadimaha, mtumishi wake amtolee bin nafaka.
Fakhadimaha, mtumishi wake amtolee bin nafaka.
Fawaladahu as-saghira, anayefuata baada hapo mtoto wake.
Fawaladahu as-saghir, anafuata baada ya mtoto wake.
Faabahu, kama baba yake ni fakiri.
Faabahu, kama baba yake ni fakiri.
Fa ummahu, baba yake na mama yake ni mafakiri, alfaqirain ambao ni mafakiri, anawatolea.
Baba yake na mama yake ni mafakiri, alfaqirain ambao ni mafakiri, anawatolea.
Kwanza aanze kujitolea yeye, kisha mke wake, kisha mtumishi anamtumikia pale nyumbani kama ni Muislamu, kisha mtoto wake mdogo, na kama baba yake na mama yake ni mafakiri awatolee hao.
Kwanza aanze kujitolea yeye, kisha mke wake, kisha mtumishi anamtumikia pale nyumbani kama ni Muislamu, kisha mtoto wake mdogo, na kama baba yake na mama yake anawatolea hao.
Kisha baada ya hao fawaladahu alkabira, mtoto wake mkubwa, almuhtaju,
Kisha baada ya hao fawaladahu kabira, mtoto wake mkubwa, almuhtaju,
anahitaji, hana kitu, basi baada ya wazazi anamtolea mtoto wake mkubwa ambaye hana kitu, basi atamtolea.
hana kitu, basi baada ya wazazi anamtolea mtoto wake mkubwa ambaye hana kitu, atamtolea.
Tunaelewana? Sasa kama umepata zaka ya kutoa yako wewe na mke wako na watoto wako,
Zaka ya kutoa yako wewe na mke wako na watoto wako,
mtoto hiyo nao wengine basi suna katika madhhabu Shafi.
wengine basi huna madhhabu, tunaelewana?
Tunaelewana? Kwa hiyo maana umetoa zakatul fitri yako wewe na baadhi ya watu walionao, lakini wengine huna uwezo nao, khalas inatosha.
Kwa maana umetoa zakatul wewe na baadhi ya watu walionao, lakini huna uwezo nao, khalas inatosha.
Haya. Waqala Ahmadu, al-Imam Ahmad anasema aanze nani kumtolea zakatul fitri?
Waqala Ahmadu, Imam Ahmad anasema aanze nani kumtolea zakatul anacho lakini hakitoshelezi kuwatolea wote.
Anacho lakini hakitoshelezi kuwatolea wote. Yabda'u binafsihi, aanze kujitolea mwenyewe, thumma bimraatihi, kisha mke wake, thumma biraqiqihi, kisha mtumwa wake, thumma biummihi, thumma abihi, kisha mama yake, kisha baba yake.
Yabda binafsihi, aanze kujitolea mwenyewe, thumma bimraatihi, kisha mke wake, thumma biraqiqihi, kisha mtumwa wake, thumma bi ummihi, thumma abihi, kisha mama yake, kisha baba yake.
Kama itaishia kwa mama tu basi baba tena basi atolewe.
Itaishia kwa mama tu basi baba tena basi
Tunaelewana?
tunaelewana?
Haya.
Haya.
Thumma biwaladihi, thumma al-aqrab fal-aqrab ala tartibi al-mirath, kisha yule ndugu wa karibu karibu na yeye kwa kufuata mpangilio wa mirathi.
Thumma biwaladihi, thumma al-aqrab fal-aqrab ala tartibi al-mirath, kisha yule ndugu wa karibu na yeye mpangilio wa mirathi.
Waqala Malikun, al-Imamu Malik anasema yabda'u binafsihi, ataanza kujitolea mwenyewe, thumma bizaujatihi, kisha mke wake, thumma biabihi, kisha baba yake, thumma bibnihi, kisha watoto wake.
Waqala Malik, Malik anasema yabda binafsihi, ataanza kujitolea mwenyewe, kisha mke wake, thumma biabihi, kisha baba yake, thumma biibnihi, kisha watoto wake.
Wala yasihu dafu zakati, haisihi kutoa zaka lighaniyin, ukampa mtu mwenye uwezo.
Wala yasihu dafu zakati, haisihi kutoa zaka lighaniyin, ukampa mtu uwezo.
Huyu ni mtumishi anapata mshahara 500,000 600,000 kwa mwezi, milioni, haifai kupewa huyu zaka wala sadaka,
Mtumishi mshahara 500,000 600,000 kwa mwezi, milioni, haifai kupewa huyu zaka wala sadaka
wala mamlukin, wala mtumwa.
wala mamluki wala mtumwa.
Wala kafirin, wala asiye Muislamu.
Wala kafirin, wala asiye Muislamu.
Na hapa wanaosimama milangoni Waislamu, tunakwambieni wengi si Waislamu.
Na hapa wanasimama milangoni Waislamu, wengi si Waislamu.
Sasa zakatul fitri, mtu anatoka na gari lake anasimama pale anagawa mwenyewe, anaona anagawa kwa wanaostahiki.
Gari lake anasimama anagawa mwenyewe, anaona anagawa kwa wanaostahili.
Wala man talzamu almuzakkia nafaqatuhu, wala yule mtoa zaka analazimika kumpa matumizi, uruhusi kumpa zaka.
Wala man talzamu almuzakkia nafaqatuhu, wala yule mtoa zaka analazimika kumpa matumizi, uruhusi kumpa zaka.
Mke wako wewe unampa matumizi, sasa ile zaka usiseme mke wangu na hii nakupa ndo au mtoto wako usije hii zaka hii ndo nampa mwanangu kabisa hii, kama ni nguo ndo akanunulie ndo zaka yenyewe.
Mke wako wewe unampa matumizi, ile zaka useme mke wangu na nakupa ndo au mtoto wako usije zaka hii nampa mwanangu kabisa hii, kama ni nguo ndo zaka yenyewe.
Tunaelewana? Lakini wala Banu Hashimi ibn Abdi Manafi, wala familia Banu Hashim, familia ya mtume hiyo, wala umuni haqqahum, hata kama imezuiliwa haki yao, min baitil mali, kutoka katika hazina ya serikali.
Tunaelewana? Lakini wala Banu Hashimi Manafi, wala familia Banu Hashim, familia ya mtume hiyo, wala muniu haqqahum, hata kama imezuiliwa haki yao baitul mali, hazina ya serikali.
Inda Shafi'i wa Ahmada, kwa Imamu Shafi'i na Imam Ahmad, marufuku masharifu kupewa zaka.
Shafi'i wa Ahmad, Shafi'i na Imam Ahmad, marufuku kupewa zaka.
Tunao masharifu mitaani humu, sio wale wanaodai usharifu.
Tunao masharifu mitaani humu, sio wale wanaodai hawa ukiuliza nasabu zao zinafika mpaka kwa binti wa sallallahu alaihi wasallam Fatima, nasabu zao zinafika mpaka kwa Sayyidina Ali.
Hawa ukiuliza nasabu zao zinafika mpaka kwa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima, nasabu zao zinafika mpaka kwa Saidina Ali bin Abi Talib. Hao ndio hawapewi zaka, lakini sio mtu anajiita jina sharifu na wakati si sharifu kamwe.
Hao ndio hawapewi, lakini sio mtu anajiita jina sharifu na wakati si sharifu kamwe.
Wala utaharra hala daf'i, lau mtu alijitahidi kukagua wakati ule wa kutoa zaka na kumpa mtu akampa, thumma dhahara annahu akhtaa, kisha ikaja kujitokeza kwamba yule aliyempa sio anaostahiki, si Muislamu.
Wala taharra hala dafi, lau mtu alijitahidi kukagua wakati ule wa kutoa zaka na kumpa mtu akampa, dhahara akhta, kisha ikaja kwamba yule aliyempa sio anaostahili, Muislamu.
Bi an a'taha likafirin, mfano kampa si Muislamu, au ghaniyin, au alimpa mtu ana uwezo, au hashimiyin, au alimpa katika familia ya bwana mtume hiyo,
Ataha kafiri, kampa si Muislamu, au au alimpa mtu ana uwezo, au hashimi, au familia ya bwana mtume hiyo,
au aslihi, au alimpa wazazi wake, au farai, au alimpa mtoto wake.
au asli, au alimpa wazazi wake, au alimpa mtoto wake.
Hili ama idha kana shakan, ama akiwa ana mashaka, au fi ghalibi ra'ahi annahu laysa musrifan laha, au katika sehemu yake ya maoni yake kubwa kwamba huyu si anayefaa kupewa, fala yujzi in dhahara annahu a'taha li ghairi mustahaqiha, basi zaka aliyoitoa kama itadhihiri aliyompa si anastahiki, zaka hiyo haitofaa na haitotosheleza.
Hili kana shakan, ama akiwa ana mashaka, au fi ghalibi ra'yi annahu laysa musrifan laha, au katika sehemu yake ya maoni yake kubwa kwamba huyu si anayefaa kupewa, fala yujzi a'taha li ghairi mustahiqiha, basi zaka aliyoitoa kama itadhihiri aliyompa si anastahiki, zaka hiyo haitofaa na haitotosheleza.
Na hapo
Na hapo
wa ana Abi Yusuf, anakipokelewa kwa Abi Yusuf anasema la yujzi'u, zaka hiyo aliyoitoa na kumpa kafiri haitotosheleza, in akhta, kama amekosea na kumpa asiyostahiki, wa alaihi liada, arejee tena kutoa zaka nyingine.
wa ana Abi Yusuf, anakipokelewa kwa Abi Yusuf anasema la zaka hiyo aliyotoa na kumpa kafiri haitotosheleza, in akhta, kama amekosea na kumpa iada, arejee tena kutoa zaka nyingine.
Ikitokea umewapa hao usiowajua ni Waislamu si Waislamu,
Ikitokea umewapa hao usiowajua ni Waislamu si Waislamu,
kuulizia si Muislamu, urudie tena, wajibu wa zaka bado upo, ukatoe tena zakatul fitri.
kuulizia si Muislamu, urudie tena wajibu wa zaka bado ukatoe tena zakatul fitr.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Maana watu hawataki kusikia.
Watu hawataki kusikia.
Wa inda Maliki law dafaha, ama kwa Imam Malik kama alitoa zaka binafsihi li ghairi almustahiq, alitoa yeye mwenyewe akampa sio stahiki, la tajziu, haitotosheleza zaka hiyo.
Wa inda Malik dafaha, ama kwa Imam Malik kama alitoa zaka binafsihi li ghairi almustahiq, alitoa yeye mwenyewe akampa sio stahiki, la tajziu, haitotosheleza zaka hiyo.
Wala udafaaha alimamu, kama zaka zilipelekwa mfano kwa kiongozi wa msikiti, ndo akagawa kiongozi yule bijtihadi, kwa jitihadi yake, kwa kuwakagua hawa wanawapa, fatabayana, ikaja kubainika anna al-akhidha, kwamba aliyechukua ghairu mustahaqiha.
Dafaaha alimamu, kama zaka zilipelekwa mfano kwa kiongozi wa msikiti, ndo akagawa kiongozi kwa jitihadi yake kwa hawa wanawapa, fatabayana, ikaja kubainika akhidha, kwamba aliyechukua ghairu mustahaqiha.
Kuna jitu lilikwenda likajibananisha pale kwa imamu, kumbe ni jitu lina uwezo, ikachukua zaka, ikabainika kwa kuwa aliyegawa ni imamu, ajizaa, itatosheleza.
Jitu lilikwenda pale kwa imamu, lina uwezo, ikachukua zaka, ikabainika kwa kuwa aliyegawa ni imamu,
Intaadhara raddu, kama utamkamata yule na kumwambia lete ulichochukua si haki na kasha kitumia, basi itatosheleza.
kama utamkamata leta ulichochukua si haki kisha kitumia, basi itatosheleza.
Waqala Shafi'i wa Ahmad, al-Imam Shafi'i na Imam Ahmad anaeleza indafa'aha liman la yastahiquha, kama atatoa zaka kumpa asiyestahiki, wa huwa la ya'lamu adama istihqaqihi, na yeye hajui kwamba huyu hastahiki.
Qala Shafi'i wa Ahmad, Imam Shafi'i na Imam Ahmad anaeleza man la yastahiqu, kama atatoa zaka kumpa asiyestahiki, wa huwa la ya'lam adama istihqaqihi, na yeye hajui kwamba huyu hastahiki.
Thumma alima, kisha akaja akajua hilo, lam yujzi'uhu, zaka aliyoitoa haitotosheleza.
Thumma alima, kisha akaja akajua hilo, lam yujzi'u, zaka aliyotoa haitotosheleza, wayastaridduha, na atataka kama hana atoe zaka nyingine, kwa sababu ulimpa asiyestahiki kupewa.
Wayastaridduha, na atataka irejeshwe, kama hana atoe zaka nyingine, kwa sababu ulimpa mtu asiyestahiki kupewa zaka. Allahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahu a'la wa alam. Wa ala alihi.